Mtazamaji, karibu katika makala haya ya matibabu ya moyo ya kijana Samson mwenye ndoto za kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo baadaye katika maisha yake. Januari 17, 2020 ni siku ambayo kijana Samson Joseph hawezi kuisahau kwenye maisha yake. Siku iliyomwondolea maumivu makali na mateso mazito aliyopambana nayo kwa takribani miaka 5. Akiwa darasa la 4, siku moja mapema asubuhi aliamka ili ajiandae kwenda shuleni, lakini Samson alistaajabu. Hakuweza kuisogeza miguu yake wala kuinyanyua. Hakuweza kushuka kitandani kwake. Alihisi na kuugulia maumivu makali mwilini mwake. Siku hiyo hakuweza kabisa kwenda darasani. Ilibidi wazazi wake wampeleke hospitalini ili afanyiwe uchunguzi, ambako walisema anasumbuliwa na matatizo ya mifupa. Alipatiwa dawa, alipozitumia zilimpatia nafuu, alianza tena kwenda shuleni. Tumsikilize kijana Samson anasimulia zaidi kuhusu hali yake ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Samson Joseph, nipo kidato cha pili. Nilikuwa nasumbuliwa na shida ya miguu, miguu ilikuwa ilianza kuuma, inajaa maji, nashindwa kutembea, nikitembea naumia. Nikapelekwa hospitalini, wakasema kwamba na shida ya miguu. Nikawa napewa dawa, natumia, napata nafuu kidogo, naweza kutembea, naenda shule. Nilipomaliza darasa la saba nikazidiwa tena, ikaanza mwanzo miguu ikawa inauma, inajaa, yaani inakuwa kama mguu umevimba, inajaa, nashindwa kutembea. Nikapelekwa hospitalini pale Bugando, nikapewa dawa za kutumia, nikawa napewa dawa na meza, napata nafuu kidogo, naweza kutembea. Mpaka nimekuja kuanza form 1, maumivu yakawa yamepungua, kujaa kule miguu pakawa pamepungua, inakuwa ikawa haijai, nikawa natembea tu vizuri, ila nikawa na maumivu machache kwenye miguu, huku naendelea kutumia dawa. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka nimefika form 2. Nilipofika form 2 mwezi wa kwanza pale nikawa vizuri, nimeenda mpaka mwezi wa pili nimesoma, nikazidiwa tena, miguu ikaanza kuuma, nikawa natumia dawa, ikatulia kidogo tena. Mwezi wa tatu ilipofika ikaanza tena, ikaanza kujaa, inavimba, ndio nikaja nikapelekwa hospitalini. Kwanza hospitalini wakasema kwamba moyo umejaa maji. Ndio baada ya hapo tukaambiwa wanipeleke hospitali kubwa ambao nilienda Bugando. Kwa hivyo nipima, wakasema na tatizo kwenye moyo, ndio nikalazwa. Wakasema haiwezekani kurudi, haiwezekani nirudi nyumbani, wakaamua nilaze. Kwa hivyo nilaza pale, wakaanza kuhudumia, ananipa dawa hivyo hivyo, nikaruhusiwa, nikaenda nyumbani. Nimeenda nyumbani, siku nipo nyumbani nikazidiwa tena, tukaja hospitali, wakanileta wakanilaza, wakaanza kunipa matibabu hapo, nikaongezewa, nikawekewa drip ya maji, huku napewa na dawa. Nimekaa hospitali hapo, ndo kuna daktari mmoja wa moyo akasema kwamba anatakiwa nifanyiwe operation ya moyo. Ndo akasema kwamba nisubiri hapo hapo Bugando mpaka mwezi wa 9, kuna daktari anakuja kufanya upasuaji wa moyo. Ndo akasema kwamba baada ya kusema hivyo baba ndo akasema kwamba haiwezekani sasa mpaka mwezi wa 9, alafu nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa nazidiwa sana, miguu ilikuwa inajaa sana, nilikuwa nasumbuka sana. Ndio wakaenda kwa daktari hapo wakamueleza, ndio daktari naye akasema sawa, kwa vile anaumia sana, ngoja. Wakaniandikia referral ya kuja hapa JKCI. Ndio akanileta. Nilipofika nikaanzia kule emergency, nimeanzia emergency nikaletwa mpaka hapa, nikafika nikafanyiwa vipimo, akanipima echo, kaangalia moyo. Basi nilipofika hapo kesho yake nikaanza kupewa matibabu, napewa dawa, nahudumiwa, napimwa, nilipimwa vipimo vingi sana. Nikaendelea na dawa na dawa na dawa hivyo hivyo na dawa.
Kwa hiyo tukaruhusiwa tena hapa hapa JKCI, tukaambiwa turudi baada ya mwezi mmoja. Tukaenda kukaa kwa bibi huko anaishi hapa hapa Dar es Salaam, yupo hapa hapa. Yupo hapa hapa anaishi hapa hapa Dar es Salaam bibi. Ndio akasema ni nilivyoenda nimekaa siku nipo nyumbani nikazidiwa tena. Nilivyozidiwa wakaamua wanirudishe tena hapa hapa hospitalini. Tukaanzia kule emergency. Emergency kule wakanipokea vizuri, wakaniongezea maji, wakanipa dawa zingine. Nilivyotoka hapo wakanileta sasa tena huku. Walivyonileta wakanipokea, nikapimwa tena niko vizuri, nikapewa dawa. Nilikuwa nimezidiwa sana. Hata kula nilikuwa sipati hamu ya chakula kula, nilikuwa hamu ya kula ilikuwa haipo. Nilikuwa natapika, nikila chakula chochote natapika. Ndio nikaanza kuhudumiwa hivyo hivyo, kuhudumiwa mpaka kuanzia mwezi wa tisa. Kuanzia mwezi wa tisa huo hapo katikati hapo nikaanza kuhudumiwa mpaka wa 10, wa 11, wa 12. Mwezi wa kwanza tarehe 17 ndio nikafanyiwa operation. Ilikuwa siku ya Ijumaa asubuhi ndio nikaambiwa kwamba natakiwa kufanyiwa operation. Kwanza kabla ya hapo ilikuwa ni usiku, madaktari walikuja wakasema, Samson, kesho nitakuwa tukufanyia operation. Sawa, ndio akaniambia kabla ya kufanyia operation nikaangalie kwanza meno, kwa sababu anasema ugonjwa wangu mimi ambao nilipata kwa sababu ya ilisababishwa kwa sababu ya meno, kuna bakteria waliingia kupitia jino, wakapitia kwenye jino ndo wakaenda mpaka kwenye, wakapitia kwenye, wakaenda mpaka kwenye mishipa ya moyo. Ndo akasema twende dento pale waangalie meno, wakaniangalia, wakanisafisha vizuri meno. Baada ya hapo ilikuwa muda ya saa 6 nikaja nikarudi, nitakuwa kwenda kwenye operation. Wakasema kwamba haiwezekani, wakaahirisha. Hiyo siku ya kwanza wakaahirisha, siku ya pili tena kesho yake wakaja wakasema kwamba huyu kwa sababu hilo jino ambao bakteria walipitia, wakasema kwamba inatakiwa ling'olewe. Sasa tulivyofika kule hawakuling'oa, wakaliziba tu basi. Ndio nikaja kufanyia nikarudi mchana huo, washamaliza kuliziba hiyo hiyo siku, nikarudi ndio nikaingia kwenye operation. Ilikuwa kama muda wa saa 5 tarehe 17 mwezi wa kwanza, ilikuwa Ijumaa, ndio nikaingia kwenye operation. Nimeingia kwenye operation kesho yake ndio nikazinduka sasa, nikaamka. Baada ya hapo nikakaa ICU, nilikaa siku 3. Siku ya 4 nikatoka. Nikaja wodini huko nimekaa kama wiki 3, ndio tukaruhusiwa twende nyumbani. Tuwe tunarudi tu kliniki, tuna attend kliniki. Ndio tukatoka hapo tukaenda kukaa kwa mjomba ambaye anaishi huko Dar es Salaam. Ndio mpaka sasa hivi tuko hapo, huwa tuna attend kliniki. Ndio tumeambiwa kwamba kliniki tutakayokuja ya mwisho watatupa kliniki ndefu, yani ili kwa sababu sisi tunaishi Mwanza, hatuishi huku, watatupa kliniki ndefu, yani kwa mfano watatuambia turudi baada kama ni ya mwaka, baada ya mwaka mmoja, afu kliniki zingine nitakuwa naendelea huko huko Mwanza Bugando. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naendelea vizuri, hata kula nakula vizuri, hamu ya kula ipo, sitapiki, sio kama mwanzo nilivyokuwa, nilikuwa natapika nashindwa kula, yani hata chakula nakosa. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu, nilivyofanyiwa operation Mungu kanisaidia, nimekuwa vizuri kabisa, hata hamu ya kula napata sasa hivi, nakula vizuri. Alinifanyia operation, aliniwekea valve pacemaker. Nashukuru sana madaktari kwa ukarimu wao, kwa kunihudumia vizuri. Mungu awasaidie, waendelee kuwa na moyo hivyo hivyo wa ukarimu na kuwahudumia wengine vizuri. Kwa sasa hivi mimi nipo vizuri, namshukuru Mungu nimepona.
Naendelea vizuri. Mwanzo hata kutembea nilikuwa siwezi kutembea sana, yaani kutembea natembea kwa shida, hata hata kufungua ile chupa ya maji ukinunua iko sealed nilikuwa siwezi. Yaani kufungua ile chupa ya maji nilikuwa siwezi, kile cha Dasani nilikuwa siwezi, mpaka nimwambie mtu mwingine anifungulie, ila kwa sasa hivi naweza. Hata kubeba tu ndoo ya maji ndogo nilikuwa siwezi, ila kwa sasa naweza. Nilikuwa shuleni kipindi nipo primary, saa ingine nachelewa kufika shule kwa sababu ya miguu, na sekondari saa nyingine nazidiwa, nashindwa hata kwenda kuchukua chakula, yaani hata kusoma husomi vizuri, unakuwa na maumivu. Yaani hata saa nyingine tu we mwenyewe hata kusema kwamba ufue nguo zako za shule kwa sababu unakuwa na maumivu unashindwa. Yaani ndio hivyo vitu nilikuwa nakuta vinanikabili mimi. Yaani kwa hata kusoma saa nyingine wenzako wanasoma, we hata ile muda ya kusoma inakuwa haipo, yaani unakuwa unahisi maumivu tu. Hata kutembea kusema utembee kwenda bwenini unashindwa, yaani unatembea taratibu sana. Hizo ndio changamoto nilizokuwa nakutana nazo. Kwa baadaye nataka kuja kuwa daktari na mimi wa magonjwa ya moyo, sababu najua wanavyohangaika, nimepitia, najua mtu ya shida ya moyo anavyohangaika, ni shida gani anayoipata najua. Kwa hiyo na mimi kwa baadaye ndoto zangu nataka kuja kuwasaidia watu ambao watakuwa na matatizo ya moyo, nataka kuja kuwa daktari wa moyo.
Priska Majinge ni mama mzazi wa Samson. Anasema kwa namna ambavyo mwanaye alikuwa akihangaika usiku, walilazimika kumpepea kwa kutumia mfuniko wa ndoo ili apate hewa. Bi Priska anasema kumuuguza mwanaye Samson ulikuwa ni wakati mgumu kwa familia yake, kwani walikesha usiku wakisaidiana na mumewe kumpepea Samson kwa kutumia mfuniko wa ndoo, hivyo kuufanya usiku kwao kuwa wa maumivu, hasa mikono waliokuwa wakitumia kumpepea usiku mzima.
Yaani ilikuwa ikifika usiku tu moyo unaanza kuuma. Yaani ikishafika tu ile saa 2 kwamba leo usiku umeingia, yaani hali inabadilika kabisa, nakosa raha. Kwa sababu ilikuwa ikifika usiku mtoto anashindwa kupumua. Nachukua ule mfuniko, yani ule wa ndoo, naanza kupepea. Huyu hapa ananisikia kabisa siongee. Yaani napepea. Yaani ni kupepea, mama nipepee. Yaani napepea na mfuniko wa ndoo. Nikiacha tu pepea, napepea. Nikichoka nampa baba yake, naye anajaribu, tunapepea hivyo mpaka usiku panakucha. Yaani alikuwa anapata shida. Yaani alichokuwa anataka tu hewa yani. Yaani ule upepo. Angalau usiku mchana ana enjoy, yuko nje, simiti na peperuka nini, hewa ni kubwa. Lakini usiku tulikuwa hatulali. Yaani ni kuhangaika usiku kucha, nahangaika kupepea. Yaani mwishoni ilivyofika mwisho wa siku nizani daktari alikuwa anasema kwamba nisubiri mwezi wa 9 kwamba madaktari watakuja Bugando operation. Ilifikia mahala mpaka nilifunga safari mchana kwenda kwa daktari. Kwa daktari wa moyo Bugando. Nikafika nikamwambia daktari, hili jambo ni gumu. Kuniambia kwamba nikae na mtoto mpaka mwezi wa 9 nisubiri operation. Labda nimlete hapa na wewe ulale naye umuone. Kwa kweli tuliingia mule ofisini kwa daktari tukamueleza, akamwambia hii sio hali ya kawaida. Kwa sababu ilikuwa yani ni kupepea hasa kabisa, kupepea kabisa wala sio mchezo. Yaani mpaka mkono unauma, unamwambia mwanangu nimechoka. Mama nipepee, yani unapepea tu. Unapepea tu. Unaona? Walikuwa anakosa ile hewa. Yaani anataka ile hewa nzuri. Yaani ukifika akiingia tu ndani anaona pana bana. Atajitapatapa ataenda wapi? Yaani ikifika saa 7 inafikia mahali hata saa 7 tunatoka nje. Anaenda kutafuta ule mti ambao una upepo mkali. Anaufuata sasa, anaanza kuvuta hewa hii. Anatafuta yani anatafuta ile hewa nzuri. Unaona? Ndio anapata ahueni, saa nyingine mnakaa nje, mnarudi ndani hivyo hivyo inakuwa ni pepe ni pepe. Unaona? Kwa kweli namshukuru Mungu, kazi wanaweza na wanaweza, hakuna kinachoshindikana. Yaani namshukuru Mungu kabisa. Sikutegemea maisha ya huyu mtoto kama atafikia hii hali. Kwa hali aliyokuwa nayo sikutegemea kabisa. Nilimlilia Mungu na kumuomba, lakini Mungu ametenda miujiza. Namshukuru Mungu, sina cha kumlipa.
Na madaktari yani wana moyo wa upendo. Kwanza madaktari wa moyo wana moyo wa upendo, moyo wa kumtia faraja, hawana ukali wa kusema kwamba wamfokee, yani wanafanya kazi kwa moyo mmoja kabisa, tofauti yani na vitengo vingine. Hata mgonjwa ana shida atapike, sijui kwamba eti wamfokee, kwamba sijui eti amefanya hivi. Yani wanafanya moyo, yani kazi kwa moyo mmoja. Hata ukuta ametapika hapo kwenye shuka nini, hawezi kumfokea wala nini. Yani watakueleza tu kwa upole, kwa sababu wanawajua hali zao. Watu wao kama hao wa moyo hawataki harasi. Yani wanataka upole, wanataka upendo, unyenyekee. Kwa kweli yani namshukuru Mungu. Sina kibaya cha kuwaona madaktari wala manesi, wamenifanyia kazi nzuri sana. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Joseph Majinge ni mjomba wa Samson. Anasimulia hali aliyokuwa nayo wodini kabla hajapelekwa katika chumba cha upasuaji wa moyo.
Nilipata taarifa za kuugua kwa Samson kama nilivyosema awali. Sikujua hata mimi kama ni moyo. Mwanzoni nilifikiri ni polio kwa sababu alikuwa anashindwa kutembea, hawezi kucheza na wenzake, alikuwa anajitenga, anakaa pembeni, hana furaha, hana raha yani kiujumla. Lakini baada ya mchakato wa kufika Muhimbili, Jakaya, kuanzia siku ya kwanza tumefika hapa, naona madaktari walianza kushughulika na kuvimba kwake miguu. Alikuwa akivimba sana miguu. Wakasema ni maji ndio yanayosababisha. Kwa hiyo walianza kuyatoa. Kuna sindano ambazo kwa wakimchoma na drip alizokuwa anawekewa. Yani na hata ile malalamiko yake ya kupumua, nafikiri mazingira pia yalikuwa yanachangia. Chumbani kule kuna air condition, alikuwa anapumua vizuri kwa hewa nyepesi. Lakini hasa wauguzi na madaktari yani walikuwa wakitusaidia sana. Na mara kadhaa nimekuwa nikilala naye wodini, alikuwa ni mtu wa kulalamika, kutapika, anawashwa mwili, anataka akunwe mahali fulani, unamkuna huku, analalamika, anataka unikune huku. Lakini mwisho wa siku matibabu yameenda, wakasema kwamba ana virus ndani ya moyo wake, wanaitwa endocarditis nadhani, ambao hao virus ni lazima wawe treated ndio waweze kufanyiwa upasuaji. Na walianza dawa, zilikuwa dawa, kuna dawa fulani kwa wanafanya rotation ya kumpatia zile dawa mpaka hali ilipokuja kukaa sawa, na ikafika hatua sasa akafanyiwa upasuaji. Yaani mimi ni mara kadhaa nina shida moja, huwa nikipata habari ya kutisha ya kuumiza huwa naumwa sana tumbo. Yaani huyu mjomba amefanya mimi nimeharisha mara nyingi sana kabisa kabisa. Yani unakaa chooni utoki, ukimchungulia hivi unasema hivi ni kitu gani hiki? Lakini matumaini ulikuwa unayapata kwa wagonjwa waliokuwa nao odini, ambao walikuwa wakitoka theater wanarudi odini, wanaruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo unagundua da, na Samsoni wa kwangu itakuwa hivi, itafika siku. Lakini madaktari wanasema subirini kwanza, bado tunatibu hao virus. Na ulivyofika wakati wakasema sasa tunampeleka theater. Basi tulimshukuru tu Mungu. Kaenda theater, ametoka, amekaa odini kama siku 21. Wakamruhusu kwenda nyumbani. Na mimi wakati anakuja nyumbani, nilikuwa nahisi amezoea mazingira ya hospitali, hewa nyepesi ya condition. Yaani siku hiyo hiyo nilienda kununua AC, ile skip unit kama hiyo hapo. Nikapeleka mafundi wakaweka ndani, lakini baadaye anapumua mahali popote tu. Yaani sasa hivi kuna wakati anacheza na wenzie nyumbani unamzuia, anacheza mpira, ananyonga baskeli. Hata ile picha ambayo ilirushwa huku kwa madaktari waliomba picha yake, iliwashtua kwamba Samsoni yuko kwenye baskeli. Umeona, lakini ni kitu ambacho anafanya ni na gym pale nyumbani ya mazoezi. Kwa hiyo kuna baskeli za kunyonga, Kuna gia anaweka labda gia nyepesi, anafanya. Kwa sasa hivi anafanya kila kitu mwenyewe. Hata kinywa chai, vyombo vyake anaosha mwenyewe, nguo anafua. Yaani yuko normal, yuko vizuri kabisa. Kabisa kabisa. Hata leo wakati tunaongea na profesa, pengine tulifikiri watamzuia asiendelee na mazoezi hayo. Wakasema hapana, aendelee nayo. Isipokuwa sisi huwa tunataka kuwa kuna interview ya miezi kama 6 hivi ndio aanze. Lakini kama anaonekana yuko hivi, ngoja akapima echo tuone. Kipimo cha echo tumekwenda kupima, tumekirudisha kwa profesa, amesema kiko vizuri. Kwa hiyo kwa hakika kabisa mimi huwa nawatania rafiki zangu nawaambia, yani tuna India. Muhimbili pale iko India.
Yaani hakuna sababu ya kuwaza tena gharama kubwa za ajabu. Tuna kitu cha tofauti sana. Tunapaswa kuambia majirani zetu wa Kenya, Waganda. Of course nimesikia wameshaanza kuleta wagonjwa hapa. Lakini wanapaswa kupaza sauti wajue kwamba tunaweza kufanya hicho kitu pasipo kutumia gharama kubwa. Samsoni ungemuona kwa hali aliyokuwa nayo. Yaani sasa hivi usingeamini ni huyu. Wakati anatoka hapa alikuwa na kilo kama 30 na kitu. Sasa hivi anakula kila kitu, anakula safi kabisa. Lakini kipindi kile ulikuwa unamuuliza mara mbili mbili, tuweke chumvi kidogo, tuweke sukari. Sasa hivi kila kitu anatafuna vizuri kabisa kabisa. Isipokuwa vile ambavyo amezuiliwa kula mara chache kama mboga za majani. Tunafuata zile taratibu ambazo madaktari wametuelekeza. Lakini kwa hakika kila siku sasa hivi kila kitu anakula vizuri. Yaani majukumu yake kama mtoto sasa unamuona kama kijana anayafanya. Kama ni zamu ya kufanya kitu fulani anafanya mwenyewe. Kama ni kufagia, ni kufua nguo, ni kusalisha, ni kufanya nini, yani anatimiza wajibu wake, unamuona kabisa. Kuanzia darasa la 4 amekuwa ni mtoto aliyekuwa akisumbua sana. Sana. Yani sana kwa kweli. Sasa hivi tukirudi Mwanza huko watu watashangaa sana. Yani ni miujiza watakuwa wanaona. Lakini kwa namna ya pekee tunawashukuru sana madaktari, wauguzi. Yani Samsoni alikuwa kama ni mtoto wao ambaye mtu amenyonya kwenye ziwa lake. The way wanavyomtreat, wanavyomhudumia. Sio tu Samsoni, hata watoto wengine wote. Unaona yani treatment haibagui, yani kwa kila mtu. Na mwanzoni mimi nilikuwa simfahamu Profesa Janadu. Kwa sababu anakuja wodini, hujui kama huyu ni daktari, ni profesa, anauliza kuna changamoto gani? Siku imepitaje? Chakula vipi? Yani baadaye ndio unakuja kuambiwa, yani yuko so simple, anaingilika. Hata kama amekasirika huwezi kujua kama huyu mzee amekasirika yani. Yani anaingilika, wanamueleza yani Mwenyezi Mungu ambariki sana. Yani amzidishie maisha marefu, tunamtakia afya njema. Yani is a very good man. Sio wanapatikana watu wa namna hii. Yani Mungu ambariki sana. Na wahudumu wote, wafanyakazi wote wako very calm. Hata wale wafagiaji tu ukifika pale ameshakupokea, yani mjomba Samu umekuja Samu vipi leo? Mimi nimeshapanda. Yani wengine ni wafanyakazi tu humu ndani, lakini akifika asubuhi anataka akamuone Samsoni, akaone na wagonjwa wengine. Yani ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunawashukuruni sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwasimamia. Tunawatakia afya njema na maisha marefu.
Sulende Kuboja ni mkuu wa idara ya magonjwa ya moyo kwa watoto na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Anasema mtoto anaweza kupata magonjwa ya moyo ya kuambukiza kwa njia ya hewa kwa kuvuta hewa chafu yenye maambukizi ya magonjwa kama fungus, bakteria, vumbi, ukungu, virusi na kadhalika. Anasema ukipata magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa ni rahisi kupata magonjwa ya moyo pia, kwa kuwa njia ya mfumo wa hewa iko karibu na mfumo wa moyo na mapafu, kwamba kitambaa kinachouzunguka moyo au nyama ya moyo vinaweza kushambuliwa na vimelea vya bakteria au virusi. Magonjwa ya moyo ya kuambukiza kwa kiasi kikubwa yanazuilika. Jambo la muhimu ni wazazi na walezi watunze familia zao vizuri, hii ikiwa ni kuhakikisha watoto wanavuta hewa safi na salama, wanakula chakula bora ambacho kitaandaliwa katika mazingira safi, kucheza sehemu salama na kulala mahali safi. Nyumba ziwe na mazingira safi pamoja na madirisha makubwa ambayo yataingiza mwanga na hewa safi ya kutosha. Hapa Dr. Kuboja anaeleza ugonjwa uliompata kijana Samson.
Magonjwa ya moyo kwa watoto yapo kwa ujumla ya aina mbili kuu. Kuna ile magonjwa ya hitilafu za moyo kwa kuzaliwa, yani hitilafu ya moyo inakuwepo tangu mtoto anapozaliwa na ziko za aina nyingi sana. Lakini kundi la pili ni kundi la watoto wale ambao anazaliwa vizuri, hana tatizo la moyo, lakini anapata maambukizo katika mfumo wa njia ya hewa ambayo inaleteleza moyo kupata madhara. Na katika hili kundi hasa ugonjwa unaotusumbua sana katika sehemu yetu kwa Tanzania kwa ujumla na Afrika ni ugonjwa unaitwa rheumatic fever. Ni aina ya wadudu wanaopitia mfumo wa njia ya hewa. Wadudu wanaitwa streptococcus. Kwa hiyo anapata mafindofindo, wengine analeta sore throat, wengine anasikia kama akimeza mate, anasikia au akimeza chakula au nini, Koo linamuuma au linamuwasha na nini. Kwa hiyo anapata homa, viungo vinamuuma, mwili unatengeneza kinga, lakini baada ya siku chache akipata tena wale wadudu katika mfumo wa njia ya hewa, ndeni kinga inajichanganya, inaanza kushambulia viungo vingine ambavyo havihusiani kabisa na wale wadudu. Kwa hiyo mara nyingi vinavyoathirika ni valvu za moyo, na kuna huyu kijana mtoto alipata tatizo hilo, moyo wake alizaliwa vizuri bila matatizo, lakini katika maisha kama amepata maambukizo hayo ya ugonjwa unaitwa streptococcus. Kwa hiyo akapata rheumatic fever. Kwa hiyo alipopata rheumatic fever, zile valvu, zile milango au inayoruhusu damu kwenda kwenye mishipa mikubwa ya damu kupeleka mwilini au kwenye mapafu au nini, ikawa imepata hitilafu. Na bahati mbaya sana mshipa mkubwa, valve kubwa inaitwa aortic valve inayoruhusu damu kwenda mwilini ikawa imeharibiwa na hiyo rheumatic fever. Na sio hiyo tu, ni kwamba badala ya kupata rheumatic fever, baadaye unajua katika mzunguko wa damu akapata vimelea vya wadudu. Kwa bakteria wakaenda wakakaa kwenye ile valve inaitwa aortic valve, kwa akapata kitu inaitwa endocarditis. Kwa aortic valve endocarditis. Kwa hiyo moyo ukachoka, kwa sababu ni moyo ni kama vile umepata jipu, kama vile unapopata majipu katika sehemu yote, iwe kwenye mguu au wapo nini, kwenye msuli. Kwa hiyo moyo ukapata infection, akawa anapata homa kali, akawa anashindwa kutembea, akawa anachoka, hata akiwa kwenye kitanda amekaa, hali ikawa ni mbaya sana. Kwa hiyo madaktari walivyomuona wakaona hakuna jinsi iliyoko ni kumfanyia operation. Operation namna hiyo huwa ni zina hatari kubwa, kwa sababu unaenda katika moyo ambao tayari una maambukizo, moyo umechoka na valvu zimechoka. Kwa hiyo akapewa valvu nyingine mpya ambayo atakaa nayo maishani. Hizi valvu kwa kawaida ukiwekewa inaweza ikadumu miaka 20 na zaidi. Kwa ina maana baada ya miaka 20 kuna haja ya kutathmini ile valvu iliyowekewa ya nyingine ya ambayo sio ile aliyozaliwa nayo, kwamba inafanyaje kazi na inabidi ibadilishwe. Kumbuka naye anakuwa. Lakini sio hiyo tu, ni kwamba ukishawekewa kitu ambacho si cha asili chako ulichozaliwa nacho, kuna dawa. Kwa kuna dawa inabidi atumie ili moyo usichoke, lakini vile vile ni kwamba lazima atumie dawa za kuhakikisha kwamba hatapata tena hiyo rheumatic fever au ugonjwa wa rheumatic fever. Kwa sababu akipata tena, atapata tena rheumatic fever, anaweza ikaathiri valve nyingine, hata hiyo valve iliyopo ikapata matatizo. Lakini sio hilo tu, vile vile atatakiwa kunywa dawa ambazo zitafanya damu isigande, kwa sababu ukishawekewa kitu kipya katika mwili, hiyo valve, kwa damu ina tabia ya kwenda pale, kuna vitu vinaitwa platelets ya kwenda pale na kugandisha damu, kwa sababu itakiona ni kitu kigeni. Kwa lazima anywe dawa zinaitwa warfarin ili damu isije ikaganda. Kwa hiyo utaona kwamba unapewa kitu ugonjwa uliokuwa nao mkubwa wenye kusababishia kifo unaubadilisha, unawekea kitu kingine, lakini nao kina masharti yake ambayo ndio kwamba usipate tena rheumatic fever, asije damu ikaganda. Kwa anywe hizo dawa warfarin, ahudhurie kwenye kliniki na hakikishe moyo wake hautachoka kwa namna nyingine tena. Kwa hiyo ndio utaona kwamba ni muhimu sana. Siku zote wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tungeweza tukamkinga kwa namna hii, na bahati mbaya inapita kwa njia ya hewa. Magonjwa mengi ya tunayougua wanadamu, sehemu kubwa mbili ambayo tunapata ni kwa njia mfumo wa njia ya hewa na njia ya chakula, na hapo ndio magonjwa mengi yanaingia. Na utaona katika kipindi hiki wakati wa corona, kwa sababu watu wengi tuliweza kuvaa barakoa na nini, kwamba social distance, ukae mbali, wengine kukaa nyumbani na nini, kutosogeleana. Kwa magonjwa mengine nayo kwa wastani, kwa sababu tulikuwa tukingi tu ni corona, utaona magonjwa mengine ya mafua, vikohozi na nini nayo yalipungua sana. Watoto kutokwenda shuleni na kukaa majumbani, kwa magonjwa mengi na clinics nyingi zilipungua sana. Kwa nafikiri ni kitu ambacho tunatakiwa tukikae nacho. Ile kusalimiana kwa mikono ile haikuwepo na haipo, ile kuendelea kuvaa barakoa labda katika namna fulani katika mikutano au nini, watoto wanapokwenda shuleni, hasa unapofikiria ugonjwa wa rheumatic fever inaweza kutusaidia sana mbeleni huko. Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi ndio hiyo hasa kuhusu rheumatic fever na kuhusu kilichompata huyo kijana wetu. Sasa anaendelea vizuri na afya njema, na ni shukrani kubwa sana kwa madaktari waliohusika katika kumfanyia operation, manesi na timu yote ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya moyo wa JKCI Felix Shonyela ni miongoni mwa wataalamu walioshiriki kumfanyia upasuaji Samson. Anaeleza kile walichokikuta katika moyo wa kijana huyo walipokuwa wakimfanyia matibabu.
Shida yake ya moyo ilikuwa ni kwenye mlango wa moyo ambao huwa tunaita kwa Kiingereza valve, ambayo ilikuwa imetanuka kiasi kwamba cha kuruhusu damu kutoka kwenye chumba cha chini kurudi kwenye chumba cha juu cha moyo badala ya kwenda kwenye mshipa mkubwa wa damu ambao unasambaza damu kwenye mwili. Kwa hiyo Kutokana na shida hii alihitajika kubadilishwa hii valve na kuwekewa valve ya bandia. Kwa hiyo tarehe hiyo tulimpangia na kuingia naye kwenye chumba cha upasuaji na tulimfanyia operation hiyo ambayo ilichukua takribani masaa 3.5 toka tunapoanza kufungua kifua mpaka tulipofunga kifua. Na baada ya kuingia kwenye moyo tuliweza kufanyia kuutafiti na kuuangalia, na tuliweza kuona kwamba ni kweli ile valve ilikuwa imetanuka kwa kiwango kikubwa sana, na tuliweza kuweka valve ambayo iliweza kuweza kustahili kulingana na kule kutanuka kwake baada ya kupima vipimo vyetu na kuona kwamba valve hiyo ingeweza kumstahili zaidi. Kwa hiyo operation hii tunashukuru kwamba ilikwenda vizuri, na baada ya hapo matokeo ya kukaa kwake baada ya hapo baada ya operation hiyo, uponaji wake katika chumba cha wagonjwa mahututi ulikwenda vizuri na ulichukua takribani siku 3 ambazo aliweza kukaa ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi. Na upasuaji huu wa moyo ambao tumekuwa tukiufanya kwa wagonjwa wengi hapa katika taasisi hii ya moyo, tunashukuru kwamba kwa sasa wagonjwa wengi wamekuwa wakifaidika na operation hii na wengi wamekuwa wakipata matokeo mazuri baada ya operation hii.
Baada ya kufanyiwa upasuaji, kijana Samson amepona. Ana matarajio ya kurudi shule kuendelea na masomo yake, ingawa atalazimika kurudia tena darasa kidato cha pili kwa sababu mwaka huu hajaweza kabisa kusoma kutokana na matatizo yaliyokuwa yakimkabili. Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, anasema ikiwa Samson ataendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu na kuweka juhudi katika masomo yake, ipo siku atamjalia kuweza kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo.
Samson ni mmoja wa wagonjwa wetu waliofanyiwa upasuaji mwaka huu, na kama nakumbuka vizuri ilikuwa katikati ya mwezi wa kwanza, tarehe 17. Lakini kwa nini Samson kidogo yuko tofauti na Samson? Ni kati ya wale wagonjwa wachache ambao walitumia muda mwingi sana hospitali kabla na baada ya kufanyiwa upasuaji, kwa sababu alipokuja tulikuta kwamba ana tatizo ya moja ya valvu yake inaitwa mitral, iko upande wa kushoto wa moyo. Hii ni ile valvu ambayo inaunganisha chumba cha kushoto na kulia, na ndio upande wenye damu safi. Sasa ile valvu ilikuwa imeharibika, na ni kwa sababu ya matatizo aliyopata huko nyuma akiwa mdogo zaidi. Ana umri wa miaka 15 sasa hivi anakwenda 16. Ile valvu ilikuwa imeharibika kabisa. Kwa hiyo pale ilikuwa ni njia moja tu, ni lazima tubadilishe tuweke valvu ya bandia ya chuma, ambacho ndo kitu tulikifanya kile. Lakini alipata infection inaitwa endocarditis. Yani pale kwenye valvu palikuwa pamepata ugonjwa mwingine, mbali kwamba valvu tu imeharibika, ule ugonjwa uliendelea kuiharibu zaidi ile valvu. Na kipindi kama kile inakuwa ngumu sana kufanya operation kwa sababu kila mahali unapotaka kushona patakuwa na tatizo. Lakini siende kiutaalam sana. Tuliweza kufanikiwa na akakaa ICU kwa muda, na kulikuwa na kipindi sisi kwa uzoefu hospitali tulikuwa tunajua kwamba chansi za Samson kupona zipo kubwa, lakini nafikiri wazazi kuna kipindi walipata wasiwasi mkubwa kwa hali yake, wakimuona pale ICU, zile homa, ile kutojifahamu kwa kipindi fulani. Lakini kwa jitihada za timu yote ya ICU, theater na madaktari wengine wote na of course Mungu, unamwona Samson leo hapa. Anafanya mazoezi kwenye gym, valve imekaa vizuri, leo kafanyiwa kipimo kingine, na hiki chumba kingekuwa kimya sana mngeweza kuisikia valve inavyogonga kule ndani ya chuma. Kwa hiyo yuko vizuri kabisa, na tunatarajia mipango ya wazazi itakapokamilika atarudi shule na kuweza kuendelea Kama teenager yote mwenye miaka 15, 16. Ni definitely ukishawekewa valve kama hiyo unatakiwa unywe dawa kwa maisha yako yote, lakini muhimu ni yeye ni kuja zile clinic za kila baada ya mwezi au miezi mitatu kufuatana na kupimwa, na tunashukuru kumwona leo katika hali kama hii, amekaa kama vile mtoto mwingine ambaye hana tatizo la moyo.
Priska anatoa rai kwa wazazi na walezi wengine kutokuchoka kumwomba Mwenyezi Mungu, wasikate tamaa na wanapohisi hali ya tofauti kwenye miili ya watoto wao wawapeleke mapema hospitalini kwa uchunguzi ili wapate matibabu sahihi kwa wakati.
Wamama walioko huko nyumbani ambao watoto wao wana shida ya moyo, mimi naomba wasikate tamaa, yani naomba waje wapate matibabu na mtoto anapona kabisa kabisa kabisa, hakuna kinachoshindikana.
Mtazamaji, huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo kuhusu kijana Samson Joseph, kijana tunayetarajia kwamba ipo siku atakuwa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kama alivyotueleza. Ni ndoto yake baada ya kutibiwa kwa mafanikio katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete na kupona ugonjwa wa moyo uliokuwa ukimsumbua. Ili uwe wa kwanza kutazama video mbalimbali kuhusu afya na magonjwa ya moyo kwenye channel yetu, tafadhali subscribe kwenye alama nyekundu kisha bonyeza kengele ili kuweza kupokea notification mara tu tunapopakia.